Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza habari za kimichezo iliyoweza kujiri siku hii ya leo, haswa jioni hii ya Mei ya Juni 5 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo. Simba mbioni kwenda kumtangaza kocha mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Muda mrefu kwelikweli, tetesi zilikuwa nyingi kwelikweli kuhusiana na klabu ya Simba kwenda kumtangaza mwalimu ambaye mwalimu huyo atakuja kuinoa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Waandishi wa habari walienda mbali zaidi kusema kwamba kocha Alexander Santos Crispin ndiye ambaye ni chaguo sahihi kwa upande wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hilo limeenda tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakidhani ama kutarajia, imeenda tofauti. Simba mbioni kwenda kumtangaza kocha kutoka Afrika ya Kusini Steve Komphela, ambaye huyu aliyewahi kuifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns, klabu ya Kaizer Chiefs hapo hapo Afrika ya Kusini, pamoja na klabu ya Swallow hapo hapo nchini Afrika ya Kusini. Kocha Steve mwenye umri wa miaka 67 ambaye aliweza kuzaliwa huko nchini Ufaransa, kwa maana kwamba soka lake ameweza kulifundisha ama kuanza kuifundisha ama kupata ujuzi katika taifa hilo la Ufaransa. Babake mzazi ni raia wa Ufaransa, lakini pia mama yake mzazi ni raia wa Afrika ya Kusini. Kocha Steve ameamua kwenda kwa upande wa mama yake mzazi, kwa maana kwamba amechagua taifa la Afrika ya Kusini kuwa kama taifa lake ambalo aloweza kulitumikia hata kwenye timu ya taifa. Steve ni miongoni mwa makocha bora kwelikweli ambao aliweza kuifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns, na kocha Mokwena alikuwa chini ya kocha Steve, kwa maana kwamba Steve alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Mamelodi Sundowns, na baada ya hapo Mokwena alikuwa kocha msaidizi chini ya kocha Steve, kwa maana kwamba Mokwena amepata ujuzi na ubora kuifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns ni kutoka kwa kocha Steve. Simba hii leo wamefanya mazungumzo ya mwisho pamoja na kocha huyo Steve Komphela ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini. Rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji aliweza kufanya mazungumzo ya awali kwa simu, na baada ya hapo kocha Steve aliweza kuvutiwa sana na mazungumzo ya kocha ya mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Steve alichukua hatamu ama kuchukua maamuzi ya kutoka Afrika ya Kusini kurejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa klabu ya Simba. Kocha ameshaweza kuwasili hapa nchini Tanzania leo, ana siku takriban ya siku 4 tangu pale alipoweza kuwasili hapa nchini Tanzania, na leo imekuwa mazungumzo ya mwisho ikiwa ni siku ya Juni 5. Leo ndio ilikuwa mazungumzo ya mwisho, na mpaka hivi navyozungumza na kukupa taarifa wewe mtazamaji wetu wa BM News TZ, kwa maana kwamba habari ya uhakika na habari iliyokuwa sio kuwa habari ya mauzauza. Hii ni kubwa kuliko. Kocha Steve tayari ameshamalizana na klabu ya Simba na sasa Simba wataenda kumtangaza siku za hivi karibuni. Mo Dewji amesema kwamba tunahitaji kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Tunafahamu ndani ya misimu mitatu Simba imeweza kufanya vibaya kweli kweli katika ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, na sasa msimu wa 24-25 klabu ya Simba itafanya ama kurudi katika ubora wake, kwa maana kwamba kwenda kufanya vizuri katika michuano ya shirikisho ama michuano mingine ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la CRDB Bank Federation Cup ambao Simba msimu mitatu hiyo imeonekana kusuasua.
Kocha Steve ni miongoni mwa makocha ambaye ni bora zaidi, ni miongoni mwa makocha ambaye wana uwezo wa kulifundisha soka la Afrika. Ana experience kubwa kwelikweli, exposure ya kuweza kulitumikia taifa hilo ama kuifundisha klabu zenye Afrika ya kiujumla, kwa maana kwamba ana uzoefu wa soka hili la Afrika pamoja na Afrika ya Magharibi na Afrika ya Kati, kwa maana kwamba Afrika Mashariki na Kati. Hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kuifundisha klabu kutoka ukanda huo wa Afrika ya Mashariki na Kati. Jambo lilokuwa likisubiriwa kwa hamu, Simba kwenda kumtangaza Steve, kwa maana kwamba kocha mpya. Watu wengi walibashiri ama kutoa maoni yao kuhusiana na nini ambacho Simba wanachokihitaji kwa hivi sasa ni ubora wa kocha ambaye atakayekuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba ana uzoefu gani katika soka la Afrika. Kocha ambaye ni Alexander Crispin Santos ambaye ni kocha wa klabu ya Petro de Luanda kutoka pale nchini Angola ni miongoni mwa kocha mzuri kweli kweli, lakini nadhani soka la Afrika kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, sidhani kama alikuwa ni sahihi Simba wao kwenda kumtangaza kocha wa aina hiyo. Si kana kwamba kocha mbaya, bali soka la Afrika Mashariki na Kati ni miongoni mwa soka ambalo liko tofauti na soka la Afrika ya Magharibi na Afrika ya Kaskazini, kwa maana kwamba Algeria, ukienda Angola, ukienda Ivory Coast huko, lakini soka la Afrika Mashariki liko tofauti vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Kwa hiyo kocha Steve ambaye ni alikuwa kocha wa Mamelodi Sundowns, hilo halina ubishi, kwa maana kwamba uongozi wa Simba wameshaweza kumalizana naye na siku za hivi karibuni atakuja kutangaza uongozi wa Simba nini ambacho kitakachoenda kufanyika siku za mbeleni. Lakini pia kitu ambacho alichoweza kukizungumza au kitu ambacho kipo ndani ya mkataba wa kocha mpya wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kufanya maboresho kwenye kikosi hiko, lakini pia ameweza kuwazuia kwa viongozi wa klabu ya Simba kwa maana kwamba wasiweze kufanya maamuzi ya kuwatoa wachezaji huenda yeye akawaona kwake ni bora zaidi. Lakini pia amesema kwamba eneo bora ambalo linalohitaji kwenda kufanyiwa maboresho zaidi ni eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba eneo la kiungo kuna Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Muzamiru Yasin pamoja na Baba Kasari, kwa maana kwamba hao ni wachezaji ambao wanaweza kulitawala katika eneo la katikati. Lakini mbali na hilo, kocha Steve amesema kwamba kunahitajika kwenda kufanyiwa maboresho katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba kule mbele kuna Fred Michael Koblani, Pa Omar Jobe na wachezaji wengine. Kibu Dennis anaweza kaingia kwa upande wa washambuliaji, lakini pia yeye kitu ambacho anachokihitaji ama alichoweza kuwaomba uongozi wa Simba ni kwenda kufanya maboresho katika eneo hilo la katikati. Ombi mawili ameweza kuyaomba kocha Steve, kwa maana kwamba anahitaji mshambuliaji wa asili yule typical number 9, kwa maana kwamba yule mshambuliaji mwenye 100% mwenye chembe za DNA za ushambuliaji, ndio kitu ambacho yeye alichoweza kuambia uongozi wa Simba. Lakini mbali na hilo, ameweza kulipendekeza jina ambalo yeye analolihitaji ama mshambuliaji ambaye mwenye kaliba ya ushambuliaji huo ni kutoka nchini Afrika ya Kusini kwenye klabu ya Swallows ambaye yeye pia alipotokea ameomba hilo kumshambuliaji yule aweze kujiunga na miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba hilo wamelikubali, kwa maana kwamba wanaweza wakaenda kulifanyia maboresho na kwenda kumtazama huyo mshambuliaji ambaye kocha yeye binafsi aliyeweza kumtunuku ama uongozi wa Simba waweze kwenda kumsajili mchezaji huyo, kama itakuwa ni vile ambavyo wao walivyoweza kukubaliana na kuridhishwa na ubora wa mchezaji huyo, Simba wanaweza wakaenda kumsajili mchezaji huyo. Lakini pia mpaka hivi sasa klabu ya Simba wameshaweza kukamilisha baadhi ya sajili, kwa maana kwamba wachezaji ambao wanaoweza kutakiwa ndani ya klabu hiyo ya Simba, pamoja na klabu ya Elia Mpanzu ambaye huyu ni wingback, kwa maana kwamba ni mshambuliaji wa kutokea pembeni. Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora kutoka AC Vita, na hayo mazungumzo Kufanyika takriban siku tatu zilizopita, na uongozi wa Simba wameweza kuridhia kwa ofa ambayo waliweza kuipeleka pale AS Vita, na AS Vita wao pia wameweza kuikubali ofa ya klabu ya Simba. Kesho Juni 6 Elia Mpanzu atakuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya mazungumzo ya mwisho, kwa maana kwamba sio mazungumzo ya kwenda kujadili mkataba, bali ni mazungumzo kati ya yeye na klabu ya Simba. Lakini klabu ya AS Vita na klabu ya Simba wao wameshamalizana kuhusiana na Elia Mpanzu, kwa maana kwamba kesho ndo siku ambayo Elia Mpanzu atarejea hapa ama atakuja katika nchi ya Tanzania hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na uongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya mambo madogo madogo. Lakini pia dili hili la Elia Mpanzu limeshamalizika na Simba sasa wataenda kuipata ofa hiyo ama kwenda kupata burudani kwa Elia Mpanzu. Lakini pia sajili nyingine ambayo iliyokamilika ndani ya klabu ya Simba ni pamoja na sajili ya Yusuf Kagoma ambaye huyu ni Mtanzania na pia alikuwa anatumikia klabu ya Singida Fountain Gate. Ndani ya misimu miwili Yusuf Kagoma ameweza kuisumbua Simba kweli kweli. Msimu uliopita wa 2023 2024 Yusuf Kagoma zilikuwa tetesi za kuhitajika katika klabu hiyo ya Simba, lakini dili hilo limeenda kugonga mrama, kwa maana kwamba upande wa pili Dar es Salaam Young African nao pia walikuwa wanahitaji huduma hiyo ya Yusuf Kagoma, lakini mwisho wa siku Yusuf Kagoma aliweza kuikataa ofa hiyo, kwa maana kwamba aliendelea kusalia katika klabu ya Singida Fountain Gate. Lakini kwa msimu huu Simba hawakuishia hapo, waliendelea kupeleka ofa klabu hiyo ya Singida Fountain Gate, lakini jibu ambalo lilikuwa zuri zaidi ameweza kukubali mwenyewe Yusuf Kagoma, kwa maana kwamba anahitaji kurudi ama kwenda katika klabu ambayo iliyokuwa ikimhitaji kwa muda mrefu kweli kweli. Elia Katampi ni miongoni mwa magolikipa bora kweli kweli msimu huu wa 2024 2020 na 2023 2024, kwa maana kwamba Katampi mpaka hivi sasa ofa ya klabu ya Simba ameweza kuikataa, kwa maana kwamba anahitaji kwenda kuitumikia klabu ya Kaizer Chiefs, kwani Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates wao waliweza kutuma ofa kutoka klabu ya Coastal Union wana Mangushi kutoka pale Wagosi Kaya pale mkoani Tanga. Katampi ameweza kuikataa ofa ya klabu ya Simba kwa maana kwamba yeye anahitaji kuelekea miongoni mwa vilabu viwili hivyo ambavyo nilivyoweza kuvitaja hapo, pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs pamoja na klabu ya Orlando Pirates. Lakini mpaka hivi sasa klabu hizo mbili bado hawajaweza kupatiwa majibu kulingana na ofa hizo za kuwafikia uongozi wa Coastal Union, lakini lolote laweza kutokea kwa maana kwamba Coastal Union wao walikuwa wanahitaji kiasi cha shilingi milioni 400 kwenda kumruhusu golikipa huyo Katampi kuelekea katika klabu hiyo miamba ya Afrika Mashariki na Kati, klabu ya Simba. Lakini pia ukiachana sajili hiyo Katampi kuikataa ofa ya klabu ya Simba ni kuhusiana na Sekou Poku ambaye huyu ni raia wa nchi ya Ivory Coast. Mpaka hivi sasa dili hilo linaendelea kumalizika, kwa maana kwamba uongozi wa klabu ya Simba uko katika mazungumzo ya mwisho pamoja na klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa akiwashawishi ama kumshawishi Poku ni miongoni mwa wachezaji huyo ni Aubin Kramo. Ukumbuke kwamba Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuitumikia klabu hiyo ya ASEC Mimosas, lakini pia ni raia wa Ivory Coast, kwa maana kwamba wanafahamiana wote, wanatoka nchi moja. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye aliyeweza kukubali ofa hiyo ya klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa uongozi wa ASEC Mimosas hawajaweza kutoa jibu lolote, lakini mazungumzo bado yakiendelea kwa mazuri zaidi. Lakini taarifa nyingine ya mwisho ni kuhusiana na kocha msaidizi ama alikuwa kaimu kocha wa klabu hiyo ya Simba Juma Ramadhani Mgunda, huenda akatimkia kuondoka hapo klabuni Simba, kwa maana kwamba atarejea klabu yake ya zamani Coastal Union, kwani Coastal Union wao waliweza kutuma ofa ama kutuma maombi ya klabu ya Simba kwenda kumrudisha kocha wao.